Epa, moja kati ya story inazotrend katika mitandao ya kijamii especially katika page moja kubwa sana ya udaku ambayo ni page hiyo sasa hivi inamilikiwa na presenter mkubwa kabisa aliyekuwa anafanya kazi katika radio ya East Africa na pia television ya East Africa. Amehosti vipindi vingi sana katika TV hiyo na baadaye basi kuja kujiachia na kufanya kazi zake mwenyewe. Bana, page hiyo imeandika kama Single Again imeshindwa hata kuwa nominated kwenye Grammy, basi Bongo tuna safari ndefu sana kufika huko. Single Again ilikuwa global kweli kweli, ilienda sana better than Water ya Tyla. Sema ndo basi tu tunahitaji mawe mengi kama Single Again ili tuweze kufika kule, tutafika inshallah. Hakuna kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Harmonize na kufanya Harmonize kuwa na wakati mzuri katika siku za hivi karibuni, kulingana na yale ambayo basi ameyafanya na yale ambayo basi amezidi kuyafanya mpaka kwa hivi sasa kwa release I Made It. Wakina Burna Boy wamekuwa wakirelease ngoma tofauti tofauti katika kipindi cha nyuma, na kwa hivi sasa basi na albamu hizo hizo basi zimeweza basi kuwa represent katika mataifa mbalimbali kwa kutumia lugha ya Kizungu, ingawa wao wenyewe wanatumia lugha ambayo ni mchanganyiko, lugha ya nyumbani kwao na lugha ambayo basi ni ya Kizungu kwa mchanganyiko mkubwa sana. Basi tuseme kwamba kwa hivi sasa Harmonize amekuwa akikutana na majungu makubwa sana katika mitandao ya kijamii kwamba Kiingereza anachokitumia sio Kiingereza kizuri, basi Kiingereza hicho basi aweze kukibadilisha katika njia ambayo ni positive, basi aweze kuimba kama wakina BN na kama wa Sauti Sol. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.